Na moja kwa moja hii ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV. Kama ilivyo ada, tunakutana kuweza kutazama zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kujiri. Kile ambacho kinatarajiwa kufanyika hii leo ndani ya Uhondo Michezoni na si kingine ni mazungumzo baina yetu dhidi ya Baobab Queens ambao ni timu ya wanawake inayoshiriki ligi kuu ya wanawake na wakilishi wa mkoa wa Dodoma katika upande huo wa soka la wanawake, lakini pia zipo timu nyingine, lakini kwa upande wa ligi kuu kwa hivi sasa wao ndo wapo ambao wakiwa kama wanashiriki ligi kuu, lakini pia wanawakilisha Dodoma kwa upande huo wanawake. Na hapo moja kwa moja nitazungumza na msemaji ama afisa habari wa klabu ya Baobab Queens, lakini pia tutakuja kuzungumza na wachezaji. Mambo vipi?
Safi.
Nakuona kwenye ubora wako bwana.
Niko vizuri, niko vizuri ya.
Karibu sana ndani ya Uhondo Michezoni ya Uhondo TV kama ilivyo ada kwa taarifa mbalimbali na maalum kwa ajili yenu, tukiwa tunazungumza na ninyi kuelekea michezo mbalimbali ambayo mnakwenda kushiriki na mikakati yenu tuweze kujua. Kwanza kabla hatujaenda huko, tuweze kufahamu majina yako na wadhifa wako ndani ya Baobab Queens.
Kama ulivyonitambulisha awali kwamba ni afisa habari, mimi naitwa Timothy Francis, ni afisa habari wa Baobab Queens ambaye ndiye ambaye kwa sasa nashughulika na mitandao ya kijamii, lakini pamoja na taarifa zote za klabu, ukiachana na katibu mkuu kuwa ndio mtendaji, lakini kwa upande wangu ndio nahusika zaidi kwa kutoa taarifa zozote zile zinazoihusu klabu.
Vipi hali ya timu kwa hivi sasa ikoje na kipi ambacho kinaendelea?
Hali ya timu iko vizuri, wachezaji wako vizuri na injury tunao wachache ambao tumewapa wamepewa mapumziko na daktari wa timu baada ya kuwapa kuna baadhi wamefanyiwa upasuaji wa goti ambao walikuwa na maradhi ya goti, lakini wengine kwa ujumla kiafya wako vizuri. Kwa hiyo wanaendelea vizuri, na msimu huu toka tarehe 20 ligi ilikuwa imesimama na tunategemea kurejea tarehe 8 ambapo tutakutana na Mlandizi Queens. Kwa hiyo kwa sasa timu ipo kempu na inaendelea na mazoezi kama kawaida. Hata muda huu timu tayari iko mazoezini pamoja na hawa wachezaji kuwepo hapa, lakini baadhi yao tayari wapo kwenye mazoezi.
Tuzungumzie nafasi ambayo mko hivi sasa, mpo nafasi ya 5 kimsimamo mkiwa mmecheza michezo 6. Vipi mipango ikoje katika michezo inafuata?
Si malengo yetu na mipango ni kushinda. Tunahitaji kushinda kila game ili tuweze kufikia pale tunapopahitaji. Kwa hiyo tuna mechi ngumu dhidi ya Mlandizi Queens. Mlandizi ni moja ya timu kubwa, timu ambazo kwanza zimekuwa ndio mabingwa wa kwanza wa ligi hii toka imeanza. Kwa hiyo sisi kama Baobab tunawaheshimu sana, tunatambua kwamba wao ni wakubwa, lakini pamoja na ukubwa walionao sisi pia ni bora, pia ni wazuri na tunakwenda kwenye ushindani. Kikubwa kinaweza kutokea, lolote lile linaweza kutokea kwenye mechi hii, pia ukizingatia tuko nyumbani. Kwa hiyo tunahitaji kupata matokeo rafiki tukiwa nyumbani kabla ya ugenini.
Misimu kadhaa ambayo imepita Baobab Queens haijaonekana kuweza kufanya vizuri. Je, kwa msimu huu tutarajie kipi? Ukiangalia sasa hivi inaonekana mmeanza vizuri, kwa nafasi mliopo inaashiria kuna mazuri ambayo yanakuja mbeleni. Je, sasa mikakati ni ipi kuhakikisha kwamba mnacheza katika maeneo hayo hayo na kutokucheza maeneo ya chini kama ambavyo misimu kadhaa iliyopita?
Kwanza lazima tuwajenge wachezaji wetu kisaikolojia kwamba kuna wakati unapita unakuwa hivi, lakini kuna wakati utafika utakuwa hivi. Kwa hiyo pale tutakapookota basi tuwe pamoja, na tutakapokosa pia tuwe pamoja, wasivunjike moyo na wala wasitamani kutuacha. Sisi kama Baobab tumeendelea kuwa marafiki wa kweli na wazazi kwa upande wa wachezaji. Ndio maana hata misimu iliyopita imekuwa misimu mibaya, lakini mpaka msimu huu bado tuko nao baadhi ya wachezaji, tumeendelea kuwa nao na naamini tutaendelea kuwa nao zaidi.
Malengo yenu ni nini kwa msimu huu?
Malengo yetu sisi kuwa mabingwa. Endapo kama bahati haitakuwa ya kwetu ya kuwa mabingwa, basi top 3 lazima tuwepo kunako ligi kuu. Yeah.
Nadhani nafasi hiyo mnayo?
Tuna nafasi. Kwa nini tusiwe na nafasi? Kwa sababu ukitazama sasa tuko nafasi ya 5, tuna pointi 10. Waliotuacha wametuacha pointi chache sana ambazo lolote linaweza kutokea kwenye mchezo wa mpira, kwa sababu anaongoza anatuzidi pointi 6. Pointi 6 ni michezo miwili, na yeye anaweza akaanguka, sisi tukainuka tukapeta.
Huenda kuna baadhi ya changamoto ambazo zinawakabili. Ukiangalia soka la wanawake halijachukuliwa uchanya kiasi hicho. Sasa changamoto hizi mnazikabili vipi, na pengine unaweza kutuambia changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Changamoto ni kubwa kwenye soka la wanawake kama ulivyosema, kwa sababu bado halijatazama kwa jicho lingine. Hakuna watu ambao wanaweza kuja kuwekeza pesa zao kwenye soka la wanawake, kwa sababu pia naamini kwamba bado hawajapata elimu kupitia soka la wanawake, kwamba hawajaamini kwamba wanaweza wakapata faida kupitia soka la wanawake. Kwa hiyo kwa wale wachache ambao wanajitoa, basi mimi niseme kwamba tunawapa support kubwa na tunawathamini sana, na yule ambaye anaamini kwamba anaweza akajitoa au anaweza kuwa mdhamini.
Wa vilabu hivi vya timu ya kike, hasa nikizungumzia timu yangu ya Baobab, milango iko wazi, tumewakaribisha waje mezani tuweze kuzungumza, tuweze kuweka mambo sawa. Tunawaheshimu na tunawahitaji sana wadhamini kuja kusponsor timu yetu.
Na mnaheshimu na mnahitaji, mshafanya mikakati yote ama mipango yote kuhakikisha kwamba mnafuata wale wadhamini ambao mnaona wanaweza wakawa ni chachu ya kuweza kuhakikisha kwamba timu yenu inazidi kujipambanua zaidi.
Naposema kwamba milango iko wazi, ina maana ni moja ya kuwafuata, lakini ni moja ya kuwapa fursa wao kufika, kuja kukaa mezani kuona namna gani wanaweza wakaja wakaainisha kile ambacho wao wanakihitaji, lakini pia uongozi ukaona namna gani waweze kuwajibu kwa kile ambacho wao wanakihitaji kupitia klabu yao na kupitia yule mdhamini nini ambacho wanakitaka. Kwa hiyo wakisha kuja mezani, naamini kila kitu kitakwenda sawa.
Sasa tuko kwenye dirisha la usajili, vipi kwa upande wenu? Mmeshafanya usajili ama kuna wachezaji ambao wamekwisha kuachana nao?
Kwenye dirisha la usajili tunaamini bado linaendelea, limefunguliwa tarehe 15 na linafungwa tarehe 15, lakini mpaka sasa tumesajili wachezaji wawili, nafasi ya goalkeeping kwa pamoja na nafasi ya kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo bado tunaendelea na usajili na taratibu za mazungumzo zinaendelea baina ya uongozi pamoja na wachezaji. Kwa hiyo naamini deal likikamilika tutakuja tutazungumza tu, tutaweka bayana. Kwa sasa tumemsajili Halima Kawaida, ametokea Ruvuma Queens, ambaye anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Ni mtu fulani hivi, yani ukimuona uweze kumfikiria kwa mpira wa wanaume kule unaweza kumzungumzia mtu kama Mukoko hivi Yeah, lakini huku unaweza kumzungumzia mtu Luis Miquissone, yani chakaramu chakaramu.
Bwana.
Yani ukimzungumzia Miquissone, Mukoko unaweza kumuona mwili mkubwa, lakini Miquissone pale ana kamwili fulani hivi ambacho Halima ndo ako nacho. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana wadau wa soka waje Jamhuri pale tarehe 8 kuja kuona vile vitu ambavyo tunavizungumzia. Yeah.
Naam, sasa wakati huu tuambie sasa kiujumla kipi ambacho mmeweza kukiandaa ninyi kwa upande wenu kwa kushirikiana zaidi na benchi la ufundi kwa ujumla?
Sisi tumeandaa package ya surprise kwamba msimu huu utakuwa msimu wa tofauti na msimu yote iliyopita. Kwanza tumeweza kuvunja rekodi. Misimu iliyopita tulikuwa tunapoteza mechi 5 za awali au mechi 6, lakini ukitazama sasa hizi tumepoteza michezo miwili tu, lakini pia tumeweza kupata matokeo ya pointi 4 tukiwa ugenini, tumedraw moja na kupata sare mchezo mmoja. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho nakiona kinaendelea kuimprove ndani ya klabu. Kwa hiyo mimi binafsi niwape big up sana wachezaji, bado wameonyesha thamani, bado wanaendelea kuilinda brandi ya Baobab, wanapigana kwa kila hali na mali, kwa kila maisha yoyote ambayo wanakutana nayo pamoja na changamoto, lakini bado wanaonyesha moyo wa kuipigania Baobab. Kwa hiyo mimi niwape big up sana na niwaambie tu kama uongozi tuko pamoja na wao kuhakikisha wao wanafikia malengo yao, wanatimiza zima na dhamira yao ambayo wameiweka ndani ya mioyo yao.
Kwa upande wa soka la wanaume kumetawaliwa na Simba na Yanga. Vipi kwa upande wa wanawake, kwa sababu vilabu hivi vipo pia, vipi utawala huo upo?
Hakuna sehemu ambayo itakosekana kwa sababu ukitazama Simba na Yanga ni watu ambao ni giant kwanza, wana mashabiki wengi. Kwa hiyo hata utakapokwenda kukutana na klabu ya wanawake ya Yanga, tayari kuna watu wana mapenzi na Yanga in general moja kwa moja. Kwa hiyo tayari kutakuwa na mashabiki wa Yanga wataipa support ile timu ya Yanga ya wanawake au timu ya Simba ya wanawake. Lakini sisi kwetu hatuwezi kuathirika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pia na sisi tunatengeneza fan base ya kwetu. Kwa hiyo kwa sasa tunatengeneza na sisi ufalme ili tuonekane kuwa wafalme kwa miaka itakayokuja baadaye, tutakaowapisha basi waone kitu gani ambacho tumeweza kukifanya. Kwa hiyo kwa sasa hivi sitazami sana Simba na Yanga, naitazama klabu yangu nini ambacho nikifanye kuweza kuijenga na kuitengeneza kufikia pale ambapo wao wapo.
Kwa ufupi tuzungumzie changamoto zilizopo ndani ya uwanja hususani kwa ambavyo imezoeleka kwa wanaume. Vipi kwa upande wa wanawake huku nako changamoto za ndani ya uwanja zile kupanga matokeo, waamuzi kupendelea timu fulani nazo zinajitokeza?
Mimi niseme tu kwamba kwanza sio muumini wa kuamini matokeo ya mwamuzi. Yaani mimi naamini dakika 90 zikishamalizika, mwamuzi kile atakachokuwa amekiamuru ndani ya mchezo basi ndio maamuzi ambayo yametokea. Unamshukuru Mungu, unaangalia mchezo unaopita, unajiandaa, unajipanga, kwa sababu kumekuwa na tabia nyingi sana, baadhi ya makocha, baadhi ya wasemaji wakishapoteza tayari kuna sehemu wanaangukia kupeleka lawama. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimepoteza mechi nyingi, nimepoteza mechi ya Yanga, nimepoteza mechi ya JKT.
Hujaona sehemu yoyote nimemlaumu mwamuzi, hujaona nimemlaumu yoyote, kwa sababu naifahamu football, najua maisha ya mpira yapoje, mpira unataka nini. Mpira siku zote unataka wewe upate matokeo. Ukipata matokeo hutokuwa na unaongea. Kwanza uwe na kikosi bora pia. Ukishakuwa na kikosi bora kitakupa matokeo yaliyo rafiki. Kwa hiyo ukifanikiwa kwenye hilo huwezi kuanza kulalamika kwamba mwamuzi na nini na nini, kwa sababu mwamuzi anaweza kakosea dakika moja tu, lakini je, ndani ya dakika 90 kuna dakika moja ngapi? Kwa nini usifanye marekebisho? Kwa hiyo all in all, tuache mpira uchezwe, hayo maisha mengine yaendelee.
Inawezekana hamasa imekosekana kwa upande wa Baobab Queens kwa wana Dodoma kuweza kuifuatilia na kujitokeza katika michezo kwa wingi zaidi. Na mipango gani hususan kwa mtu ambaye unasema kwamba afisa habari, maana ni nguzo ambaye anasimama katika upande wa kuhamasisha pia. Vipi, una mipango gani kuhakikisha unahamasisha wengine zaidi wanawake kuweza kujitokeza kusupport timu yao wapo uwanjani?
Unaweza ungekuwa kama mhudhuriaji mzuri wa misimu iliyopita na msimu huu unaweza ukaona tofauti kidogo. Kuna vitu vimeweza kubadilika kwa sasa. Unaweza ukaona kuna mashabiki wanakuja uwanjani, lakini kupitia social media zetu za Baobab Queens, Facebook pamoja na Instagram, huwa tunaweka hamasa kwa kutoa tiketi kwa ajili ya baadhi ya mashabiki ambao watakuja kushuhudia mechi. Kwa mfano hii wiki tumekuwa na wiki ya maswali, tunauliza pale maswali baadhi ya majina ya wachezaji wetu na nini hivyo, yani baadhi ya maswali kadha wa kadha. Ukipatia basi unapata tiketi siku ya mechi tarehe 8, unakuwa mmoja ya watu ambao watakuja kushuhudia mchezo wetu. Kwa hiyo mimi niwakaribishe tu mashabiki wote, hakuna anayetengwa, awe wa kike au wa kiume. Na pia mimi naamini kuelekea mchezo wa tarehe 8, niseme tu leo kwamba naweza nikatoa, sio naweza, nitatoa tiketi 5 kwa wanawake 5 wa nguvu ambao watakuja kutoa support kwa timu yetu ya Baobab Queens.
Bwana, ni mipango mizuri. Tuambie sasa kwa ujumla kabisa, kwa ujumla kipi ambacho mnatarajia na una nafasi gani sasa ya kutoa wito kwa watu wengine kuhakikisha kwamba wanajitokeza katika michezo inayokuja?
Mimi nawakaribisha wana Dodoma wote. Kwanza wanatakiwa kutambua kwamba mchezo ni mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu ni sawa tu, uwe wa kike uwe wa kiume, wote ni mpira mmoja, kwa sababu sheria zinakuwa zile zile 17, waamuzi wanakuwa wale wale, wachezaji wanakuwa idadi ni ile ile, utofauti ni jinsia tu ambao unakuwepo, lakini mchezo ni ule ule mmoja, dakika ni 90. Kwa hiyo tuje tutoe support kwa watoto wa kike ili pia na wao wajisikie kwamba wanacheza football, wasijikute wanatengwa. Kwa hiyo kuja kwao kutawafanya watoto wa kike wapate morali ya kupata matokeo, hasa wanapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani hapa Dodoma.
Naam, asante sana na mimi tutakutana tena wakati mwingine kuweza kujuzana zaidi zaidi katika michezo ambayo mnakwenda kucheza, na tutokee kila la heri. Lakini mara baada ya kuweza kuhitimisha kuzungumza na afisa habari, sasa nimkaribishe nahodha ili niweze kuzungumza naye tuweze kujua ana yapi ya kuzungumza zaidi, maandalizi yakoje, mipango ikoje kwa upande wa wachezaji kuelekea katika michezo ambayo inafuata. Na hii ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV, ni mazungumzo dhidi ya Baobab Queens ambao ni timu ya wanawake ndani ya mkoa wa Dodoma. Mambo
Poa, heshima yako.
safi, uko comfortable, jiachie, unajua. Jiachie. Unajua mimi wakati mwingine huwa nikiwaona warembo kama ninyi, kuna picha huwa naipata, lakini sitaki tuizungumzie hiyo picha zaidi, tuikite kuzungumzia Baobab Queens. Tuambie unaitwa nani na wadhifa wako ndani ya Baobab Queens?
Naitwa Diana William Mnali, kipenda utaniita Diva au Kapodia, ni team captain wa Baobab Queens.
Nahodha Baobab Queens, vipi maendeleo katika kikosi chenu?
Maendeleo ni mazuri, wachezaji wote wako vizuri, tunajipanga kwa ajili ya michezo inayokuja mbele yetu. Kwa kila mmoja yuko fiti kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Kwa ajili ya michezo inayokuja, tuambie kwa ujumla mikakati yenu iko vipi? Ukiangalia sasa hivi nafasi ambayo mko katika nafasi ya 5, mmecheza michezo 6. Mipango ikoje kuhakikisha kwamba mnakwenda katika nafasi zile za juu, ama mipango yenu ni kucheza katika eneo hilo hilo ambalo mko sasa?
Hapana, mipango ni mikubwa zaidi, yani tunapanga tuende zaidi ya hapo. Tunatamani tufike katika nafasi ya juu zaidi ambayo ni ya kwanza au ya pili, sio mbaya. Lakini sio kuishia hapo na sio kushuka chini ya hapo, kwa sababu mimi nina imani hakuna mtu ambaye anapanga eti labda mimi nataka niwe nafasi ya 10, yani nisipande wala nisishuke, niwe nafasi ya 10 tu, hamna. Ila mimi naamini kila timu inajipanga kwa ajili ya kupata nafasi ile ya juu zaidi ambayo ni nafasi ya kwanza.
Ni msimu wako wangapi ukitumikia kikosi cha Baobab Queens?
Ni msimu wangu wa pili.
Msimu wa pili.
Yeah.
Msimu uliopita inaonekana kufanya vizuri zaidi, msimu huu inaonekana kuanza kujipambanua na kutamani kufikia yale malengo ya ubingwa. Mnadhani kwanza hilo linawezekana? Na pili, tuambie utofauti ni nini kati ya msimu uliopita na msimu huu?
Utofauti upo kwa sababu msimu uliopita, tukizungumzia msimu uliopita, tulikuwa katika nafasi Hatujawahi kwanza kufika katika hii nafasi ambayo tumefika msimu huu. Kwa hiyo msimu ule changamoto zilikuwa nyingi kidogo, siwezi kuzisema ni ngapi, lakini changamoto zilikuwepo, ila na imani kwenye msimu huu tumejipanga zaidi kuliko msimu ambao ulikuwa umeisha. Msimu huu kwanza tuna umoja, kwanza kila mtu anatamani kufikia malengo ili aifikishe timu katika nafasi nzuri na pia yeye mwenyewe afike katika malengo mazuri, afike pale ambapo anakuwa hanapahitaji. Kwa hiyo kila mmoja mmoja anajituma kadri ya uwezo wake kuhakikisha tunafika sehemu nzuri.
Matatizo ya udhamini kwa upande wa vilabu vya wanawake na zaidi kwa Baobab Queens inaonekana kama haijapewa fursa zaidi kwa upande wa watu kuweza kujitokeza na kuwekeza pale, walau ninyi kuweza kupata fedha. Ninyi na wasiri vipi kukosa wadhamini kuhakikisha kwamba timu inaendeshwa?
Tuasili sana kivile, lakini kutokana tuko kwenye timu lazima tuasilike, kwa sababu timu akiwepo naye mtu mmoja ni tofauti na mtu anapokuwa na yani, tofauti na ile sponsor akiwepo. Mtu labda wewe uwe mtu binafsi wa timu hiyo, ina maana kila kitu kitakutegemea wewe, kila mchezaji atakutegemea wewe, kila kitu kitakuhusu wewe. Sasa akipatikana yule sponsor ambaye anakuwa anaiongeza timu, inakuwa inapendeza zaidi. Kwa hiyo sisi tunakaribisha wale kila ambaye atakuwa anahitaji kuwa katika timu yetu, tunamkaribisha. Sponsor wote ambaye anahitaji kwamba mimi nahitaji niwe ndani ya Baobab, tunamkaribisha, nafasi zipo wazi, akaribie.
Vipi, tupo kwenye dirisha la usajili, kwa wewe haijatokea nafasi yoyote ama timu yoyote ambayo imeonekana kukuhitaji?
Timu imetokea au zimetokea kunihitaji, lakini siwezi kukurupuka na siwezi kuchukua maamuzi kwa sasa hivi kwa sababu kuna kitu tumekubaliana kati ya mimi na timu yangu, au nasubiri nifikie kiwango fulani au malengo fulani ndio nipate kuchezea timu ambayo labda sasa hivi inanihitaji, kwa sababu nina imani naweza nikaenda kwenye ile timu labda nisipate nafasi nikaa tu nimekaa, kwa sababu sasa hivi wanaweza kaniona kiwango changu kizuri, lakini nikienda pale inawezekana kiona kifanyaje nimedrop. Kwa hiyo nazidi kukitengeneza kiwango changu ili siku ambayo nitakuwa naenda kuchezea kwenye ile timu wanione nipo katika ubora zaidi.
Uwepo wa Simba na Yanga katika soka la wanawake unawapa pressure yoyote? Kwa sababu tumeona kwenye upande wa wanaume kuna pressure kubwa hivi vilabu hivi vya Simba na Yanga. Vipi kwa ninyi upande wa wanawake, pressure ya Simba na Yanga ipo?
Haiwezi kukosekana pressure kwa sababu ishakuwa Simba na ishakuwa Yanga. Kwa hiyo pressure lazima, hata kama kwa wanaume. Ndio maana watu wengi wanaiwekea pressure kwenye timu ya Simba na Yanga. Ina maana na kwa wanawake hivyo hivyo Simba na Yanga. Ila mimi na imani kila mmoja mmoja akiwa anapambana, akiondoa ile hofu ya kusema Simba na Yanga, akasema wale ni watoto wa kike kama sisi na tuna uwezo wa kupambana zaidi yao. Mimi na imani kila mmoja ataweza kucheza na zile timu ambayo ni Simba na Yanga na watapata matokeo mazuri. Hata mimi na imani kwenye timu yetu tukiamua kupambana, tukisema tunatoa ile jina, tunaweka kama wale ni klabu ya Simba, yani limekuwa tu ni Simba lakini ni wachezaji wa kike kama ni sisi, basi mimi naamini tutakuwa tunaweza na hofu zitakuwa zinaondoka.
Nini ambacho kilikuhamasisha mpaka kuhamia kwenye upande wa soka na kuamua kucheza soka la wanawake?
Ni hobi yangu, yani hamna ambacho labda kilikuwa kimenivutia zaidi, lakini kwa sababu yani naupenda tokea niko mdogo, ndio hivyo nimetokea tu kupenda mchezo, afu mchezo wenyewe labda ni kama hivi ni mpira wa miguu. Kwa hiyo nimeanza kupenda tokea niko mdogo mpaka nafikia umri huu, hamna labda mtu kusema alinishawishi au bana cheza hivi, ila niliamua mwenyewe kwa sababu niliupenda kutokea moyoni. Kila mtu anacho na anachokipenda. Wengine wanapenda kuimba, wengine wanapenda kucheza. Mimi napenda mpira. Ndio kitu ambacho nimeamua jikite nacho.
Hongera sana kwa kuweza kuthubutu na kuweza kufanya hivyo pia. Kwa upande wa soka lenu la wanawake, mnatumia nguvu gani kuhakikisha kwamba mnakwenda kuhamasisha wadada wengine ambao wanawiwa kuja kucheza mpira? Lakini ukiachilia hivyo, mashabiki kujitokeze. Tunatamani pale Jamhuri iwapo inacheza Baobab Queens, basi wanawake wawe wengi zaidi.
Kikubwa waamini tu kama wanawake nao wanaweza na wasikate tamaa. Kama kuna mtu anahitaji kujifunza, anajifunza tu, mwisho wa siku atakuja kufikia kama hapa mimi nilipofikia leo. Na sio kama eti ukijifunza hautoweza, utaweza ukiwa na imani nacho na ukijiamini kama unaweza basi utaweza. Pia tunakaribisha mashabiki, yani wanawake wajitokeze sana, kwa sababu sisi kimbilio letu sana, kwa sababu tushakuwa wanawake, basi na imani mashabiki wetu, au ningependa mashabiki wetu wengi wao wanawake, kutia hamasa wanawake wenzio. Sio lazima wote tukae tuwe tunafanya biashara fulani, tuwe tunauza nguo, tuwe tunasijui tunafanyeje, haiwezekani. Wao watapata kipato Kwenye nafasi zao za biashara, na sisi kipato chetu tunapata kupitia kazi yetu ya nini? Ya mpira. Kwa hiyo wanaposema wanawake tunaweza, basi waamini tunaweza na sisi kupitia kazi yetu ya mpira. Waamini hilo kama tunaweza.
Okay, changamoto zipi nje ya uwanja ambazo mnakutana nazo ninyi?
Changamoto ni nyingi, watu wanasema da wanawake waangalie wanacheza mpira. Sasa kwa nini wanacheza mpira? Yaani unajua unapita sehemu ambao mpaka mtu anajiuliza, mwangalie anacheza mpira. Sasa kwa nini anacheza mpira? Ila kwa sababu hajui na hajaupenda. Ila mimi na imani mtu angekuwa anaupenda na angekuwa anajua nini ambacho unakifanya na unatafuta nini kwenye mpira, nahisi mtu asingekuwa anasema wala asingekuwa anaongea. Kwa sababu mtu hawezekani mwanamke anachezaje mpira? Inawezekana. Na ndio maana akasema haki sawa kwa wote. Mwanaume akienda shambani, naona chukua jembe unaenda shambani. Mwanaume akifanya biashara hii, kwa sababu mimi naamini hakuna kitu ambacho anafanya mwanaume mwanamke ukashindwa kukifanya, hamna. Kikubwa ukiamua tu na ukasema naweza, mimi naamini unaweza kufanya chochote.
Okay, neno lako la mwisho sasa kwa wana Dodoma kwa ujumla, lakini pia kikosi chako cha Baobab Queens ukiwa kama nahodha.
Kwa watu wa Dodoma mimi nawasihi tu waendelee kutushika mkono, wasikate tamaa kuhusu sisi, waongeze yani kutuamini, watuamini zaidi kadri hapa wanapotuamini. Pia tunawaomba wajitokeze sana katika mechi zetu ambazo tunakuwa tunacheza, waje kutuangalia waone kipi ambacho tunakuwa tunafanya. Na isitokee labda siku tumefungwa ndo waseme hapana. Kufungwa ipo. Hata zile timu kubwa zenyewe zinafungwa, lakini bado wanafanyaje? Wanawapa moyo wale wachezaji ambao wako kwenye nini? Kwenye klabu zao. Kwa hiyo sio wanawapa tu moyo zile timu kubwa kubwa, bwana safi, mechi inayofuata tutafanya vizuri, basi watutie moyo na sisi hapa. Tukifungwa bwana mnaweza, mechi inayofuata tutapambana, na waonekane pia katika ule uwanja. Pia niwape neno moja wachezaji wa Baobab, sisi mimi naambia kikubwa wasikate tamaa. Mimi naamini kila mmoja mmoja ambaye yuko kwenye ile timu anaweza. Mtu akishasema naweza tu, basi mimi naamini kila mmoja mmoja atafanya kile ambacho anaamini mimi hichi naweza. Na asijue kama nafasi hii ya tano basi tutaishi hapa. Na atia moyo. Yaani tuendelee kuwa na moyo wa kujiamini kama tutafika nafasi ya juu zaidi kuliko hii nafasi ambayo tuko sasa.
Vipi, umeolewa?
Sijaolewa.
Na una mipango hiyo?
Mipango lazima niwe nayo kwa sababu nishakuwa mwanamke, lazima nitaolewa. Kuna wakati utafika nitaolewa. Kwa hiyo nikiolewa sio ndo sababu labda ndo
Haimaanishi kwamba kujikita zaidi kwenye soka inaweza ikakusaurisha kabisa masuala ya ndoa labda?
hapana, kwa sababu nishakuwa mwanamke, hata mzazi wangu naye aliolewa nikapatikana mimi. Kwa hiyo na mimi lazima niolewe, apatikane mtu mwingine zaidi yangu mimi.
Hivi kabla kwa Baobab Queens ulikuwa wapi wewe?
Nilishakuwa Viva mwaka mmoja, nishakuwa Mlandizi miaka miwili. Sasa hivi niko Dodoma miaka miwili.
Kwa hiyo una ukomavu katika soka.
Yeah.
Matarajio yako ni kufika wapi?
Kikubwa nifike malengo ambayo mimi nakuwa nahitaji, nifike level ya kusema nimechezea labda timu kubwa. Timu kubwa namaanisha kwa sasa hivi kwa Tanzania yetu naizungumzia timu ya taifa. Niwe na yani nifikie kile kiwango cha kuchezea pale, ikiwezekana pia Mungu akinijalia basi vyovyote itakavyotokea, labda hata huko nje kipata nafasi nikachezee.
Timu ya taifa iliyopita kuitwa, kikosi chenu hakijafanikiwa kuweza kutoa mchezaji.
Akufanikiwa kutoa.
Na mna mpango gani sasa kuhakikisha kwamba timu yenu inapata wachezaji wa timu ya taifa?
Kikubwa ni juhudi na kupambana. Kila mtu ukifanya kazi ukasema mimi naweza kufika sehemu ile pale, unaweza, kwa sababu kucheza mpira au ukiwa unacheza mpira hauchezei chumbani, unachezea hadharani. Inawezekana misimu mitatu au minne yote kwa misimu yote ya nyuma iliyopita haukuchaguliwa kufikia timu ya taifa. Usikate tamaa kwa sababu kila mtu na wakati wake. Mimi na imani utafikia wakati Baobab itatoa wachezaji wengi kuliko timu zingine zote ambazo zimetoa wachezaji wengi kupeleka timu ya taifa. Ila msimu huu mimi na imani katika msimu huu na imani Mungu atasaidia, watatoka hata kama sio mchezaji mmoja hata wawili. Tutazaa mdogo mdogo, si unajua mtoto anaanza kutambaa, mwisho wa siku anatembea. Kwa hiyo mimi na imani ipo siku na sisi tutatoa wachezaji kupeleka timu ya taifa.
Asante sana na kila laheri katika michezo mbalimbali ambayo inafuata kwenu.
Asante.
Shukrani sana. Asante, na tuendelee kufanya mazungumzo na tuje tuhitimishe sasa na mchezaji mwingine kutoka katika kikosi cha Baobab Queens ambaye utakuja kumfahamu hapa anaitwa nani na kipi ambacho tutakuja kuzungumza naye juu ya masuala mbalimbali dhidi ya Baobab Queens. Mambo vipi? Unajiamini unaonekana wewe?
Kawaida.
Kawaida eh? Niambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jamila Rajabu aka Dosa.
Kwa nini unajiita Dosa?
Ni jina langu tu ambalo nilipewa na mamangu.
Kabla hujaanza kucheza mpira ama wakati unacheza mpira?
Wakati nacheza.
Kwa mimi imetokana na kile kipaji cha mpira. Sawa, tuambie nafasi yako ambayo unacheza katika kikosi cha Baobab Queens.
Ushambuliaji.
Wewe ni mshambuliaji. Na nimejaribu kufuatilia, nimeona mpaka sasa hivi una goli 4 ambazo umekwisha kuzidumbukiza nyavuni. Vipi, una mpango gani kuhakikisha kwamba unaibuka kuwa top scorer wa msimu?
Muhimu juhudi na kupambana. Najua malengo yatafika.
Msimu uliopita umeongoza kwa goli 8 katika kikosi chako cha Baobab Queens, lakini bado haijaweza kutosha kufikia kwa top scorer wa msimu ama wa ligi kwa ujumla. Vipi, kipi ambacho unaona kinashindikana hadi kusababisha wewe kucheza katika renki tu za kuwa mfungaji bora wa klabu?
Hamna ambacho kinashindikana, lakini kwamba sema haikuwa bahati kwamba uwezo wetu ulikuwa umeishia pale, kwa hiyo tukaamua kujipanga kwa msimu huu hapa. Kwa hiyo taratibu taratibu tunaanza kufanya vizuri.
Okay, katika kikosi cha Baobab Queens inaonekana wewe ndiye tegemeo katika kikosi chako na wewe ndiye mfungaji. Ukiangalia nafasi kubwa ambayo unapewa kama kitegemeo, unadhani inakupa ugumu gani ukiwa kama wewe ndo mshambuliaji pale mbele?
Ugumu hauwezi kuwa sana kama timu yangu itakuwa vizuri, kwa sababu mimi ni wao na wao ni mimi. Kwa hiyo wao wakifanya vizuri na mimi nitafanya vizuri. Wao wakiwa kwenye perform mbaya, mimi mwenyewe siwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo nashukuru kwamba wao wakiwa vizuri wananipa mimi nafasi ya kuendelea kuonekana bora zaidi.
Inawezekana ufinyu wa ushambuliaji kwenye kikosi chako ama kikosi chenu ndio inapelekea na ungehitaji kuongezewa washambuliaji wengine, na zaidi ukiangalia tupo kwenye dirisha dogo la usajili.
Uhitaji ni kitu muhimu. Tunahitaji challenge, tunahitaji watu ambao zaidi ya mimi, kwamba ili kuweka competition na kupata matokeo mazuri. Inahitajika sana, kwa hiyo tunawachia benchi la ufundi waliangalie hilo.
Kufundishwa na mwalimu mwanaume ikihali wewe ni mtoto wa kike, huenda inakupa ugumu wowote katika kikosi chenu?
Hapana, hamna ugumu wowote kwamba anayetufundisha kwamba anatupa nafasi, kwamba kwanza anatuamini. Chengine tofauti ni kwamba tunakosa tu mtu wa kukaa naye muda mwingi, yani kuwa naye muda mwingi pale kambini au kushare mambo yetu yale ya ndani zaidi ndo tunakosa, lakini vitu vingine tunaekana wazi, anatuelekeza, yani fresh, hamna shida yoyote.
Wakati upo Panama alifunga goli zaidi ya 15, kwa maana goli 16, lakini baada ya kuja Baobab Queens performance hiyo imeshuka. Inawezekana ni aina ya timu ambayo unacheza nayo au inawezekana mabeki ambao unakutana nao kwa sasa hivi ni bora zaidi.
Hapana, kadri siku zinapokwenda na miaka inavyozidi kwenda, ligi inazidi kuwa pana na inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo inakuwa tofauti na mwanzo. Kwa mwanzo unaweza kuwa mrahisi zaidi kadri inavyozidi kwenda, kwa sababu ligi kidogo inapata mashiko, kwa hiyo inakuwa ngumu. Ndio maana yani levels zinabadilika. Lakini naahidi kwamba kuendelea kupambana zaidi.
Mwendelezo wako wa kufunga, inawezekana mabeki dhaifu ambao unakutana nao, kwa sababu nikifuatilia sasa toka Panama msimu uliopita, msimu huu bado inaonekana unafunga. Je, mabeki dhaifu unakutana nao ndio wanasababisha wewe unafunga sana?
Hapana, yani siku zote hakuna beki dhaifu. Sema kwamba mistake ambazo wanazitumia mimi natumia makosa yao kuwaadhibu. Yani hakuna beki dhaifu, wote ni beki wazuri, lakini mistake wanazozitumia mimi nakuwa mtulivu sehemu hiyo na napatia timu yangu matokeo.
Malengo yako kwa msimu huu ni kuishia wapi, hususan katika eneo ambalo unacheza?
Malengo yangu sio kuishia, yani ni mwendelezo wa kitu ambacho nimekianzisha. Kwa hiyo malengo yangu ni kufika mbali, yani out na hapa Baobab, yani kwamba nacheza naitambulisha logo ya Baobab, lakini nikijiuza mimi mwenyewe binafsi kwamba maisha sio Baobab peke yake. Kwa hiyo nafanya kupambana hapo Baobab ili kupata nafasi kwenye maisha mengine ya mpira, sio Baobab peke yake.
Inaonekana unatamani tena changamoto nyingine. Kwa wakati huu hapa nchini, unadhani kosi timu gani ambayo ingekufaa wewe kwenda kuichezea?
Mimi hapa kwa timu yoyote ile ambayo ina uhitaji na mimi niko tayari, na tunaangalia maslahi kwamba sisi tunafanya mpira kama kazi, kama kazi nyingine. Kwa hivyo
Okay, kwa Baobab Queens sasa hivi tupo kwenye dirisha dogo la usajili. Kwako wewe vipi? Kuna timu ambazo zimeshajitokeza kuhitaji?
ndio zipo.
Mmefikia wapi?
Bado nipo na makubaliano na timu yangu, kuna mali tunataka tufike tutengeneze, alafu tutatoka tu Mungu akijalia.
Vipi kwenye timu ya taifa, umeshawahi kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Hapana.
Na vipi sasa, una mipango gani kuhakikisha kwamba na wewe unakuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakuwa wanajumuisha kikosi cha timu ya taifa?
Ndio maana tunapambana na najitahidi kwamba Nisitoke kwenye reli, nijitahidi kila ninapopata nafasi ya kucheza nifanye vizuri ili nisiondoke kwenye reli. Najua wakati na majira yatafika na
Umesema una mchumba na upo kwenye mahusiano pia. Ukiwa upo kwenye mahusiano na muda mwingi unatumia zaidi kwa kwenye kikosi chako, haikuathiri chochote katika mahusiano yako?
Hapana, ni asili kwamba
Labda mchumba achukii, muda mwingi unakuwa uko naye.
haiwezekani kwamba anajua hii ni kazi, kwamba sio kwamba nimekuja kupoteza muda, ni kazi. Kwa na lazima ajue kuchukulia na ajue kwamba kuna wakati lazima mimi niwe mbali, yani lazima.
Kuna mtazamo ambao umejengeka kwamba watu wengi wakimuona mwanamke au msichana anajihusisha na mpira au anacheza mpira, basi huyo si msichana ambaye atakuwa anatumia muda mwingi kufikiria mahusiano na huenda akasahau kabisa masuala ya mahusiano ama ndoa.
Hicho kitu hakipo kwa sababu kuna majira yatafika. Yaani kwenye maisha kuna maisha kabla ya mpira. Yaani ukimaliza mpira kuna maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo wakati sahihi na majira sahihi yatakapofika lazima mtu acheze na pati yake kwamba mwanamke atabaki kuwa mwanamke na vitu ambavyo yeye anabidi kuvifanya kama mwanamke lazima vitimie, kwamba yani vitu tunasubiri muda na wakati sahihi wa kuvifanya hivyo vitu. Kwa wakati huu bado tupo kwenye utafutaji na situation ya kazi yangu kwamba lazima nijilinde afu nisamini kazi yangu. Mambo mengine yao yapo na wakati utafika yatatimia na yatakuwa, kwa sababu mimi ni mama wa baadaye, ni mzazi wa baadaye.
Mshambuliaji yupi wa kike na wa kiume hapa nchini ambaye anakuvutia?
Mshambuliaji wa kike na wa kiume kwenye ligi kuu ya wanaume, wa kike Fatuma Mustafa,
Tukianza na wa kike. Ambaye anachezea timu gani?
JKT.
Yuko nondo kweli kweli yule. Unatamani kufikia kama yeye ama unawiwa kumzidi zaidi ama kufikia zaidi kwa sababu ni mtu ambaye unakutana naye kwa sababu mnacheza ligi moja?
Yaani nawiwa kufika, alafu baada ya kufika niendelee kutembea zaidi.
Ushawahi kukutana naye ukamuomba ushauri labda?
Sijabahatika
Na nafasi hiyo unaitamani?
sana.
Kwa upande wa mwanaume yupi ambaye anakuvutia?
Mwanaume John Bocco.
John Bocco. Kwa nini John Bocco?
Kwa sababu ni mshambuliaji mmoja ambaye ana faida kwamba anaweza akakaa na mpira, anaweza akascore. Yaani sio mshambuliaji yule wa kizamani kwamba yeye kazi yake kustiki tu kufunga. Yaani yeye ana faida hizo kwamba anaweza akacheza na pia anaweza akascore na anaweza akawa sababu ya ushindi.
Na wewe unakifanya hicho kwa sababu unamuiwa, yani unajua ukiwiwa na mtu maana na wewe unafanya kitu kama hicho.
Naweza kabisa kufanya kitu kama hicho.
Okay. Vizuri sana na hongera kwa namna hiyo. Wewe ni shabiki wa timu gani kwa timu zetu za hapa nchini?
Yanga.
Yaani wewe umemtaja John Bocco ambaye ni mchezaji wa Simba, lakini Yanga si kuna washambuliaji wewe?
Huyo ni mshambuliaji. Achana na lakini mimi ni Bocco. Namkubali Bocco.
Wewe ni Bocco na unakubali Bocco lakini sio kuikubali timu.
Namkubali Bocco.
Bocco kwanza, timu baadaye.
Bocco, mimi ni mshabiki wa Yanga, mwananchi. Alafu mimi namwangalia Bocco kama kioo cha mshambuliaji, achana na timu yake. Bocco si alikuwa Azam?
Ndio. Alikuwa Azam, kaja Simba, lakini Yanga pia kulikuwa na washambuliaji hatari na sasa hivi kuna washambuliaji.
Umeona? Ya. Saizi mshambuliaji wangu wa Yanga hayupo, ambaye nilikuwa namkubali Makambo.
Hayupo sasa hivi.
Hayupo, ila umesema ndani ya Tanzania ndio maana nimekuambia Bocco.
Okay.
Alafu ni mzawa ndio maana nimekuambia Bocco.
Sawa, tuambie malengo yako ni kuweza kufika wapi, kwa sababu sasa hivi soka linaonekana linalipa zaidi na huenda unatamani kuweza kufika labda nje ya nchi kuweza kuchezea soka huko.
Ya, ikipatikana nafasi hivyo tutafanya hivyo. Tumuombe Mungu soka letu lizidi kutanuka na kuwa kubwa zaidi.
Soka lizidi kutanuka. Soka limeonekana kuwa na changamoto sana. Vipi hizi changamoto itafika wakati huenda tukaja tukaziondoa kabisa? Unadhani nini kifanyike sasa kuhakikisha kwamba soka la wanawake nalo linatiliwa mkazo?
Kwamba vilabu vithaminiwe, kwamba yani watoto, yani wachezaji wa kike wathaminiwe na waangaliwe kama wanavyoangaliwa timu zingine za kiume, na wathamini kwamba ligi ya wanawake wanaweza. Kwa hiyo tutafika mbali.
Na uzuri serikali imetoa vipaumbele kwamba itaangalia katika nyanja ya soka, na pengine wito wako ni nini kuhakikisha kwamba serikali sasa isije ikawasahau ninyi kwa upande wa wanawake?
Wasije wakatusahau kwa sababu tuna uwezo wa kufanya zaidi na tunajiamini tunaweza tukafanya vizuri, kwa wasituchoke, waendelee kutusapoti.
Unaambia nini wasichana wenzio ama wanawake wenzio?
Nawaambia kwamba wanakaribishwa Huu ni mchezo wa furaha, pia ni ajira, wanaweza wakafanya na wakaonekana, wakatoka kimaisha kupitia mpira.
Baada ya umeonekana msimu wa kwanza, msimu wa pili, msimu wa tatu umekuwa umekufanya vizuri. Baada ya msimu mmoja tunakuona wapi au baada ya misimu miwili?
Unaniona mbali tu.
Wapi?
Utaniona mbali. Yaani tusiishie kuongea, vitendo vitaongea.
Au sio? Nitakuja kushuhudia kwenye mechi zako, nione majejo yako.
Karibu. Karibu sana.
Najua itakuwa sio mara ya kwanza, kwa sababu nishakushuhudia pia.
Sasa karibu.
Wewe ni hatari sana bwana. Hongera.
Asante.
Asante sana na tutakutana wakati mwingine kwa taarifa zaidi ambazo tutaweza kuzungumza. Tumekwisha kuhitimisha hivyo kwa namna hiyo kuhusiana na mazungumzo haya ambayo tumeweza kuzungumza na upande wa Baobab Queens siku ya hapa leo ndani ya Uhondo Michezoni. Uhondo Michezoni inaendelea sambamba nami Top Scorer Right Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, nikiwa na Omar Hassani mzee wa Dimbani. Tuendelee kutazama taarifa nyingine za michezo ambazo zimeweza kujiri.